Namshukuru Mungu nipo hapa Dayosisi ya Rift Valley Manyoni mkoani Singida kwa ajili ya kuratibu na kutoa mafunzo kwa washiriki wa dayosisi hii kuhusu masuala ya uhamasishaji wa kuzitambua rasilimali na kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na maendeleo ya kanisa na maendeleo ya jamii pia. Leo ni siku ya sita toka tumefika mahali hapa kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya mafundisho hayo. Tunashukuru Mungu kwamba wameendelea vizuri, wamejifunza mambo mengi na sasa hivi wanamalizia kuweka mpango kazi kwa ajili ya kwenda kutekeleza huko walikotoka. Tunatoka maeneo mbalimbali, makanisa mbalimbali, kuna wachungaji, kuna viongozi wa wanawake, viongozi wa vijana tunaita tayo. Pia tuna makatibu wa makanisa na viongozi mbalimbali wa walei wa makanisa. Lengo kubwa ni kuwajengea uwezo wa kuzitambua rasilimali na kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe binafsi, maendeleo ya kanisa na maendeleo ya jamii. Hao unaoona hapa ni wawezeshaji, tumewajengea uwezo, wao wanaenda kuwezesha kwenye makanisa yao walikotoka. Mafunzo haya yanaanzia kanisani, hayaanzii kwenye jamii moja kwa moja. Yanaanzia kanisani, kanisa lenyewe lisimame kuwa nuru na chumvi, hatimaye liwavute watu wengine. Kwa hiyo tunatamani mafundisho haya yakaanza kusaidia wao wenyewe binafsi waliokuja kuchukua mafunzo hapa, yakawasaidia wanakanisa ambao wamewaamini na kuwachagua kuwatuma kuja kupata mafunzo. Wakishakuwa nuru na chumvi, yani wakisha maisha yao yakishaanza kubadilika, kishabadilika, inakuwa sasa wanafika hatua nyingine ya kupata mafunzo mengine ya jinsi ya kuiendea jamii na kuweza kuendelea kuwafundisha. Na mwisho wa safari ya mafunzo haya pia wataendelea kupata mafundisho ya jinsi ya kuanzisha vikundi vya akiba na mikopo.
Kabla ya mafunzo ya CCMP nilikuwa sina kitu chochote ambacho nilichokuwa nakifanya cha kuniingizia kipato, yaani biashara ndogo ndogo. Lakini nilipokuja kwenye mafunzo ya CCMP nikaja kujifunza dhana nzima ya huduma kamilifu na tukapita kwenye mitaala ya Biblia. Baada ya kumaliza mafunzo ndipo nilipopata ufahamu kwamba ninaweza kufanya kitu cha kunizalishia kipato. Na baada ya kutoka hapa nikaenda kuanza kufanya biashara ya ubuyu, karanga za mayai pamoja na ubuyu wa kukata na tambi za dengu. Na katika kufanya hivyo mpaka sasa nimeweza kuwa na kiasi cha shilingi 200,000 mkononi, lakini pia biashara yangu imeendelea kutanuka na kuongezeka kwa sababu nimeendelea kupata wateja wengi kupitia hiyo biashara yangu na ninazidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Ninaamini baada ya mafunzo haya tutakapokutana wakati mwingine nitakuwa nina uchumi mzuri zaidi kuliko ule wa kwanza. Wito wangu ni kwamba wasipuuze hayo mafunzo, ni ya muhimu sana kwa sababu yanakufungua kifahamu, yanakufungua kiakili, yanakufungua kiroho pia, kwa sababu kuna mitaala ya Biblia, lakini pia kuna hayo mafunzo ya kupitia kujifunza kuhusu rasilimali tulizonazo na namna ya kuzitambua na namna ya kuzitumia.